Ebana, mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa Top Level Tz? Leo ni Jumapili nyingine njema kabisa tukiwa maeneo ya Kigamboni pande za kwa Chaga, yani hapa tupo na mtunzi nguli wa filamu wa hadithi mbalimbali na masimulizi, anafahamika kama Frank David. Ebana, mambo vipi?
Poa sana mzee, mambo yanaendaje?
Safi kabisa. Vipi, unajishughulisha na nini?
Mimi ni mwandishi wa skripti, stori za kufikirika na nafanya rap pia, ni maarufu kama Hadithi Zetu hapa Tanzania.
Na vipi kuhusiana na hadithi zetu, labda unapata changamoto gani katika kufanya kazi, yani kuitengeneza zile hadithi na kuzifanyia yani kuzitengenezea na kuzipost yani katika hiyo web ya hadithi zetu?
Katika upande wa vitabu vya kusoma, changamoto wa Tanzania wengi ni kwamba hawapendi sana kusoma. Vile vile kwenye upande wa script pia unakuta wengi wanakuwa wanaangalia price tag kwamba msanii anataka kumtengenezea story ambayo haina gharama kubwa sana. Kwa hiyo hiyo inakuwa pia ni changamoto kwa upande wetu. Uuzaji pia ni katika upambanaji na uwezo wako na watu ambao wanakuelewa, lakini tunajitahidi kuendelea kudumisha utamaduni wa kusoma Tanzania, tuna promote lugha ya Kiswahili kutembea dunia nzima. Kwa hiyo ni jambo zuri sana, ni jambo zuri sana.
Ni kitu gani kilikuvutia sana hadi ukaamua kufanya yani kazi kama hiyo?
Kitu kilichonivutia kwa upande wangu mimi niseme ni talanta, ni kipaji ambacho Mwenyezi Mungu amenipatia ndio kimenifanya mpaka sasa hivi mimi kufanya hichi kitu. Na Mungu anamleta mtu duniani kwa sababu kwamba wewe nimekuumba ufanye hichi, au huwezi kupinga, hata uende huku utafeli, uende huku utafeli. Lakini katika kutengeneza mazingira ambayo anaweza kukufanya kile kipaji chako pia kikawa bora zaidi, anaweza kukuruhusu ili ukamilishe ile ndoto ambayo Mwenyezi Mungu pia anakuwa amekupangia. Na katika upambanaji wa ndoto ambayo Mwenyezi Mungu amekupa, ukipambana lazima utafanikiwa.
Ya, na umesema kwamba unafanya na script, labda katika kufanya kazi zako ushafanya script ngapi na script zako zishafanyiwa filamu ngapi?
Nimeshafanya filamu kama almost 14. Kuna filamu zingine ambazo niliwauzia wasanii katika kuwauzia na kuwapa hatimiliki ya hizo kazi, na kuna zingine ambazo nimefanya mimi na mimi majina yangu yapo katika hizo kazi. Lakini kiujumla kwamba ni kazi nzuri, na kama mnavyoona wasanii wengine ambao wanakuwa wanafanya kazi zao wanavyokuwa wanasifia pia na kazi ambazo nakuwa nawapa. Kwa hiyo ni jambo zuri, naamini kwamba tunaendelea kufanya hata movie zetu pia zifanye vizuri Tanzania.
Na vipi unafikiria labda kitu gani kuhusiana na Bongo Movie, kwa sababu umesema kwamba unafanya script. Tukiangalia Bongo Movie ya sasa na ya hapo awali ipo tofauti kabisa, industry imechange kabisa. Unaiongelea kivipi kuhusu Bongo Movie?
Bongo Movie imekuja kuharibikiwa na hao wasanii ambao wanakuwa wanaandika story ambazo sio nzuri, na vile vile unakuta story sometimes unakuta haina maana, ilivyoanza na inavyokuja kuisha haina maana. Wengi pia wanakuwa wabaili kutengeneza script ambazo unakuta ni zipo low cost, na katika mazingira pia wanazokuwa wanazishoot, na wasanii unakuta hawafanyi mazoezi. Unaona? Lakini kwa sasa hivi tunajaribu kutengeneza story nzuri, na tunajaribu kama Hadithi Zetu Company tunajaribu kufanya vitu ambavyo vitaendelea kufanya Bongo Movie ipendeze. Na kama unavyoona sasa hivi tamthilia zimekuwa nyingi, tamthilia zimekuwa nyingi, na tunajitahidi pia katika hata upande wa tamthilia kuhakikisha kwamba episode zote ambazo zinakuwa zinatoka katika season mbalimbali za hizo tamthilia zinakuwa nzuri nzuri, actually zinakuwa.
Je, wewe unafikiria kitu gani labda yani kifanyike ili labda tuweze kuifanya Bongo Movie ya sasa irudi pale mahali ilipokuwa kwa hapo awali? Yani
Serikali pia hapa inabidi ingie kwa kuangalia swala zima la kufanya kwamba movies zinazotoka nje katika bei nafuu sana zisipate kipaumbele kuzidi movie ambazo zinatengenezwa hapa Tanzania. Na kuwe kuna ulazima katika hili swala kwamba watoto ambao wanazaliwa na vipaji kama vya kuigiza mashuleni pia kuna masomo ambayo yanakuwa yanawafanya wao wasome na waweze kuelewa hichi kitu kuanzia utotoni, na sio kusema tu kwamba nimemuona mtu anafanya. Mfano kama wengi wanakuwa wanasema Kanumba anaweza na mimi mbona naweza hivyo. Inabidi hiyo ni talanta na uifanyie mazoezi na ujifunze, na serikali hapa kama nilivyosema hapo awali inabidi iweke mchango wake katika financial affairs, mambo ya pesa, kwa support wasanii ili waweze kufanya kazi nzuri.
umeniambia kwamba kazi yako unafanya kutokana na kipaji, yani ulijigunduaje ni kwamba na kipaji cha kutunga story, au yani chanzo chake ilikuwaje hadi ukaanza kutunga story?
Mimi katika uandishi wa story actually Nakumbuka wakati niko primary nilikuwa napenda sana kuwaita kaka zangu, ndugu zangu wanisimulie simulie story. Nilipofika sekondari nakumbuka ilikuwa ni Apostles of Jesus Seminar ipo Uganda, sehemu fulani inaitwa Moroto. Nilikuwa napenda sana kukaa na marafiki zangu na waelezea elezea story. Kwa hiyo wakawa wanafurahi. Sasa ilipokuja hii mitandao ya kijamii nikimaanisha Instagram, Facebook, Twitter, nikaona kwa nini isiwe kama fursa? Kwa nini kama mwanachuo nipo chuo nisipate at least hata shilingi 100, 200, 300 kwa kuandika vistori kupitia mitandao ya kijamii? Kwa hiyo nikaanza sasa kuandika, naandika episode kadhaa, then nikifikia sehemu ambapo nahisi hapa ni pazuri, basi naambia mtu anifuate nimuuzie. Baada ya hapo nikaona kwa nini, kwa sababu katika maisha unapokuwa unapenda kitu kwanza inabidi una self motivation, uwe na kitu kinachokufanya ujitume kwanza. Yaani wewe mwenyewe upende kwanza hicho kitu. Alafu kitu cha pili nikaona lazima niwe mbunifu, creativity. Kwa nini nisiende kwenye media? Kwa nini nisifanye reading culture ikawa ni kitu ambacho ni cha muhimu katika nchi? Kwa nini nisifanye innovations zaidi za kufanya angalau hichi kitu kiwe na mantiki katika jamii? Na mpaka sasa hivi hadithi zetu ina wasanii wengi na ina wasanii mbalimbali ambao wanajifunza mengi kupitia hadithi zetu, na hii ilianza kama nilivyokuambia wakati niko primary. Kwa hiyo nilikuja kujigundua baada ya kuona mbona nasimulia watu na wanapenda, mbona na nakumbuka shuleni tulikuwa tuwekewe uji kwenye sukari, atuwekewe sukari kwenye uji. Kwa hiyo nakumbuka nilipokuwa nikiwasimulia watu basi wananipa sukari na kwenye uji na enjoy. Nikaona kama naweza kupata sukari kule, kwa nini nisifanye sukari ni comfort hiyo pesa? Na hicho ndio kitu ambacho kimenifanya.
Ai bana, umetoka mbali sana. Na vipi labda ushafanya kazi na wasanii wakubwa kama wangapi labda, au kama unaweza ukawataja ili mashabiki waweze kujua kwamba huyu jamaa kashafanya kazi na watu wakubwa.
Okay, kuna wasanii wengine wakubwa ambao hawapendi kazi zao, yani mkiwa mna project nao usiseme kabla project kutoka. Lakini mtu wa kwanza wa kumshukuru sana ni Wastara Sajuki, akiwa ni star ambaye amenipush sana kwenye industry na kuna kazi nyingi sana ambazo nimefanya naye. Namshukuru pia Rami Girls kwa jitihada ambazo anazifanya. Asha Boko pia ni mwanamke ambaye kidogo ana moyo wa kusaidia sana, na wasanii wengine wengi wakubwa ambao mpaka sasa hivi na kazi nao, lakini siwezi kuzisema kwa sasa hivi actually.
Tofauti na kutengeneza script na kutunga hizo hadithi, unajishughulisha na kitu kingine kipi?
Mimi kwanza nipo chuo, nipo the Institute of Finance Management, na nashukuru hicho chuo pia kwa kunipa uongozi wa sanaa IFMS, na mimi na nikimaanisha IFMS. Na kitu kingine pia ambacho ninafanya, najishughulisha na biashara zangu ndogo ndogo kama kutengeneza brandi za hadithi zetu, ma t-shirt, pullovers, na kuwa pia nauza kujipata, kujikimu, kuweza kupata chochote kitu. Na kingine ni kwamba hizi story pia ambazo tunaziandika pia zina income ambayo zinapatikana.
Tunaona kwamba vijana wengi wanachukulia changamoto, labda unaweza kukuta mtu yupo chuo, ukimuuliza vipi unajishughulisha na nini, mimi nasoma kwanza bana, siwezi nikafanya kitu kingine. Vipi wewe unaweza kumanage kivipi yani masomo na kazi yako?
Wanasema kwamba uweze kufanya vitu mwenyewe, no perfection, inabidi ufanye vitu na watu. Kuna product zingine ambazo ni kama nilivyokuambia hadithi zetu na watu wengi sasa hivi. Na hao watu pia wanasupport katika hilo swala. Kitu kingine ambacho nafanya ni kwamba nakuwa na balance timetable yangu kwamba huu muda nikiseto, kama nimeamua kuamka leo saa 9, naamka saa 9 kusoma, nasoma kila kitu ambacho mwalimu amenifundisha na vingine navifanya, nafanya research mbalimbali. Kwa hiyo it's a matter of balancing time. Na balance muda wangu kufanya vitu vyangu vyote viende sawa. Kwa sababu kama unavyojua sasa hivi ajira pia ni ngumu, kwa hiyo bila kujituma inakuwa ni ngumu sana. Though changamoto zinakuwa ni nyingi, ujana muda mwingine, marafiki na vitu vingine ambavyo vinakuja katikati. Tunashukuru Mwenyezi Mungu pia kwa sababu anasaidia. Tunashukuru sana Mwenyezi Mungu anasaidia.
Je, unafikiria kitu gani labda kuhusiana na kwenye Bongo Movie? Kwa mfano kwa sasa hivi kila sehemu ukienda utakuta vijana wanaigiza, tukwambia mimi ni mwigizaji, mimi ni mwigizaji. Wewe unafikiria kitu gani? Kwa sababu tukiangalia kwa hapo awali waigizaji walikuwa ni wachache na ile industry ikawa ipo poa, yani inafanya vizuri, ila tukiangalia kwa sasa ni kuna tofauti tofauti na hapo awali. Hatujajua labda ni kwa sababu gani. Unaweza kutuambia labda ni kitu gani kimepelekea hadi ikawa hivyo, kwa sababu ukiangalia sasa hivi waigizaji ni wengi tofauti na hapo awali.
Ya, ni kweli waigizaji ni wengi, lakini kuna bora waigizaji na kuna waigizaji bora. Kwa hiyo mimi ningependa tu kushauri katika hili, kama unajijua kabisa wewe ni bora mwigizaji, ni bora tu uache ukafanye vitu vingine ambavyo Mwenyezi Mungu amekujalia. Lakini kama wewe ni mwigizaji bora na unajiamini na unafuatilia na unatumia muda wako mwingi kufanya research kwenye hichi kitu, basi fanya kuliko kuharibu hii industry.
Sasa mwisho wa siku hapa mimi nitaendelea pia kuiambia serikali kwamba ichukulie hichi kitu serious, sababu kina itangaza nchi, kina ni kama burudani kwa Watanzania akiwa free wametoka makazini. Sababu hata Magufuli mwenyewe anakuambia hapa kazi tu. Kwa hiyo baada ya kazi inabidi refresh pia mind. Kwa hiyo mtu anapofika nyumbani na familia yake wakaangalia movie moja nzuri ya kuelimisha ambayo mtu anaweza kaangalia na watoto wake, inabidi iwe nzuri, sio Bongo movie mbaya, sijui nini, inakuwa haipendezi. Kwa hiyo tunahitaji waigizaji bora, sio bora waigizaji.
Je, na unatumia vigezo gani kufanya na mtu kazi?
Kwanza mimi si vitu ambavyo kama nilivyosema, naangalia kwanza uwezo wa mtu, naangalia ana ubunifu gani, naangalia anaweza kaboresha vipi, naangalia pia anajituma vipi. Kwa hiyo napenda watu wanaojituma.
Na vipi katika upande wa maslahi, labda kuna changamoto zipi au labda ukiangalia the way unavyofanya unanufaika?
Yeah, ni kama nimekaa kwenye game kuanzia nipo primary, basi kuna at least, yeah, at least ingawa sio vizuri kusema kwamba napataje pesa, naingizaje kiasi gani, lakini Mungu anasaidia hivyo hivyo tunapata kidogo.
Sawa kabisa. Na vipi kuhusiana labda na labda kuigiza, ushawahi kuigiza movie yoyote au bado yani unaandaa tu script?
Kutokana na timetable yangu ya chuo, kuna movie ambazo yani kuwa nashindwa kufanya movie zile ndefu sababu location muda mwingine kwenda kambini au inabidi muende vijijini wapi na wapi, nikaa nimeshindwa kubalance. Lakini tukiangalia swala zima la kujaribu kuangalia, basi mimi naweza nikafanya hichi kitu, basi nikaamua kutengeneza short films. Na kuna movie ambayo nimefanya pia ni mpya inakuja, itakuwa very exclusive, na kuna tamthilia pia ambayo inakuja itakuwa very exclusive kwa sababu kidogo muda sasa hivi nauona. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba Tanzania, mashabiki wa hadithi zetu, kupata update zangu kama kawaida ni kwenye Instagram account yangu, ukiandika hadithi zetu pale utakuwa unapata update nyingine na vitu vingine zaidi ambavyo unahitaji kujua kuhusu mimi.
Je, ushawahi kufikiria labda kufanya kazi na msanii wa nje? Kwa sababu tukiangalia kwa hapo awali kuna baadhi ya wasanii wakubwa tu kama Steven Kanumba alifanyaga kazi na Nigeria. Labda wewe kama wewe yani ushawahi kufikiria labda siku ufanye kazi na wasanii kutoka nje?
Hilo jambo ni kwamba ni automatic kwa kila mtu, na plani zangu mi pia ni kuipromote Bongo Movie, ni kupromote waandishi wa script, waandishi wa vitabu, wasanii, marappers wanaoimba, kuwafanya wawe worldwide, dunia nzima, ili platform yao iwe kubwa na waweze kupata income kama wasanii wa nchi walivyo. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo lipo yani automatic kwa kila mpambanaji. Kwa kila mpambanaji.
Na umetuambia kwamba unafanya script, unatunga hizo hadithi na vile vile una rap. Vipi unaweza labda ukawapa ladha kidogo mashabiki wa Top Level Tz wakajua kweli kwamba huyu anafanya vitu vingi na anaweza akavimaintain kweli? Labda ungeweza ukawapa kidogo labda hata ladha.
Okay, unataka rap? Okay, sio mbaya. Yeah. Yeah, I'm a rap and a fighter, yes of course, that's true. When I tell you mambo vipi, know that I love you. Majoto viwanja to know the way me I fall. When they list me, I say that no. Huu ni mziki noti chuki kama nyuki monya sila. Don't pretend you're higher, kiso navuta sigara. Bado nipikie dina sababu congestion kali. Because toka mchana mimi nipo na ile gari nikiwa class tajibifi na aminifu mimi nitaji. Lakini hata yusaa anajifanya na kipaja ananiuliza what's wrong, why you quite like that? Namwambia just cool, sitaji yako chapa. It's true in the class me I'm ever like that, sababu yale mapenzi ambayo mtoto alinipatia amenifanya hata class ndo simeshindwa kuingia, mawazo mengi. Oh ya mzee baba.
Bana,
Ni waandishi wengi sana na wa inspire, ila kwa nini inspire, siwezi kumsahau baba yetu Alex Shigongo na waandishi wengine wengi kina kuna msimuliaji mmoja anaitwa Ruhundwa pia na waandishi wa script wengi ambao nimekuwa nikitazama movie tangia nipo mdogo, afu nikiwaona wameandikwa kwamba script writer au story writer ni huyu, wamekuwa wakiniinspire kufanya hichi kitu pia.
wewe ni mwanafunzi wa chuo. Je, vipi labda wanafunzi wenzako wanakuchukuliaje kwa hiyo kazi unayofanya uandishi? Maana kuna baadhi ya watu wanafikiri labda kazi uandishi ni kazi yani laini. Je, wewe unaongeleaje hili swala, watu wanakuchukuliaje kupitia hiyo kazi yako ya uandishi?
Mimi siwezi kujua mioyoni, yani wanafikiria nini kwenye mioyo yao, lakini mwisho wa siku naishi nao vizuri, najitahidi kuwa support pia, najaribu kutengeneza urafiki, najaribu kutengeneza ule ukaribu kwamba nione wa kawaida kama wao. Na pia katika hii kazi ya uandishi inahitaji sana ukae na watu, sababu ukikaa na huyu anaongea hichi unafikiria, ukipata na huyu ameongea hichi, ukivikusanya unapata idea na unajifunza jambo. Kwa hata unapokuwa unaandika unakuwa na vitu vingi sana kichwani. Kwa hiyo ukiangalia mpaka sasa hivi na vitabu almost kama 47.
Kwa hiyo hii yote ni jitihada na ile kuishi na watu vizuri, kukaa na watu mbalimbali vizuri, kuongea na kila mtu vizuri, unakuwa unajifunza jambo. Sababu hakuna ambaye yuko perfect duniani, lazima kuna vitu vingine na mimi nitakuwa pia nakosea, lakini jinsi ambavyo unakuwa unaishi na watu, labda wanakushauri na kuweka sawa, ile inakuwa pia ni funzo, unakuwa unajifunza na unafanya jambo linakamilika.
Je, wewe kama kiongozi wa sanaa IFM, umeifanyia IFM kitu gani au inakupa maarufu gani?
IFM kama IFM, nikiwa kama kiongozi wa sanaa pale, ni kwamba najitahidi kufanya wasanii mbalimbali wenye talanta mbalimbali, waigizaji, maphotogenics, sijui best actress wale, najaribu kuandaa awards na naandaa tuzo pale chuo. Tuzo hizo washindi wale wanapata zawadi zao na wanapata nani trophy zao, kombi zao. Kwa hiyo kwa nani tuzo zao. Kwa hiyo kupitia hapo pia inakuwa nimefanya jambo zuri katika chuo. Unakuwa ni msaada mzuri pia na kuwashauri na kuwasupport wasanii wa uandishi ambao wanaweza kuandika pale IFM. Kwa hiyo kama kiongozi najitahidi kufanya wenye vipaji wafike mahala.
Je, vipi labda kuhusiana na interview mbalimbali unazofanya kwenye media, labda wenyewe labda katika kuangalia kazi yako na kupiga support kwa namna gani?
Ningependa kushukuru media zote Tanzania ambazo zinakuwa zinanisupport. Naamini na kama unavyojua media za Tanzania sio kwamba unapofanya interview au unavyoenda kuongea chochote unalipwa, hapana. Pale wanakuwa na kusaidia katika swala zima la promotion. Na by the way kuna wengine pia labda wana vipaji lakini hawapati nafasi kama hii. Kwa hiyo ni jambo la kuwashukuru pia waandishi mbalimbali ambao wanakuwa wanatusupport kupitia uwezo wao ili kuweza kufanya vipaji vyetu viweze kujulikana na kutembea Tanzania na duniani.
Je, na vipi labda kuhusu hadithi zako, unafanya hadithi, umesema hadi sasa hivi tayari ushatunga kama hadithi vitabu kama 47. Vipi labda ushaifanya kazi yako wote ukipeleka kwenye media ikawa inarushwa on air au vipi au bado?
Ninachokifanya sababu kwenye upande wa hadithi tuna changamoto kama tukitofautisha na wasanii wanaoimba. Hadithi ni kitu ambacho bado hata Bongo hakijapewa ile platform kubwa sana, na Hadithi Zetu Company ndio inapambana kuzidi kampuni zote Tanzania kuweza kupromote hichi kitu, kuweza kufanya vitabu viwe bora. Sisi tunachokifanya ni kwamba ukiingia kama Play Store ukadownload application ya Hadithi Zetu, pale utapata vitabu mbalimbali kutoka kwa waandishi mbalimbali.
Vipi labda wazazi wako wanakupa support kivipi kupitia kazi yako?
Nashukuru sana wazazi wangu wananisupport, hususan mama yangu kipenzi ananisupport, ananiombea, ananipa moyo. Ndugu zangu wote hakuna hata mmoja ambaye ashawahi kunikatisha tamaa kwenye swala zima la kipaji changu cha utunzi na vipaji vingine vyote ambavyo nafanya.
Na labda vipi labda kuhusu mahusiano, umeoa, una mke, una watoto, una mchumba au vipi?
Kuhusiana na swala zima la mahusiano, ni kwamba bado sina mchumba. Nipo single, lakini kuna mtu nimemtarget. Mambo yakikaa sawa, basi Watanzania watajua na wengine wote ambao wananifuatilia duniani.
Wewe ni mwanafunzi wa chuo na vile vile ni kiongozi wa sanaa pale IFM. Vipi labda umaarufu wako haukupi changamoto kwa mchumba wako, labda kuona huyu mtu wangu ni maarufu, anaweza akaibiwa na wadada wengine? Vipi vitu kama hivyo havitokei kwenye mahusiano yako?
Changamoto wasanii wengi ni kwamba unakuta wanawake wanawapenda kwa sababu ya sanaa zao. Lakini kwa upande wangu mimi, mwanamke yoyote ambaye atanipenda mimi kwa sababu ya sanaa na sio kunipenda mimi, sijawahi kumpenda na siwezi kumuingiza kabisa karibu na mimi. Na huyu mwanamke ambaye nimemtarget ni mwanamke ambaye anampenda Mungu, ni mrembo, mchapakazi, anaongea na watu vizuri, ana tabia nzuri, na ndio maana nimempenda na naendelea kumtarget kwamba one day ninaweza nikawa naye.
Vipi unawasaidia kivipi wasanii kupitia kazi yako ya utunzi?
Wasanii nawasaidia kwa njia nyingi sana, lakini ningeomba wenye vipaji ambavyo nimevisema hapo awali wanitafute kupitia 0769 51 00 60. Pia wanaweza wakanicheck kupitia Facebook account yangu Hadithi Zetu, Instagram Hadithi Zetu, kwenye social media zote Hadithi Zetu, most especially pia wanicheck kwenye application yangu Play Store ya Hadithi Zetu, wataweza pia kupata updates mbalimbali na matangazo ambayo yamewekwa pale.
Tulikuwa na mtunzi wa hadithi za kufikirika Mr. Hadithi Zetu katika pande za Kigamboni, tukiwa tunaongea machache kuhusu kazi yake ya utunzi wa hadithi mbalimbali. Behind the camera alikuwa mtu mzima Mr. Pascal, tukiwa na director Gaston.
Asanteni sana wapenzi wafuatiliaji wa Top Level TZ. Jukumu lako kubwa ni kubonyeza button nyekundu hapo chini iliyoandikwa subscribe, kisha utasubiri kidogo na utabonyeza kengele, utakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata update zetu kwa wakati mwafaka zaidi. Asanteni sana.